Kweli ndugu mwandishi wa habari, kikao hiki cha leo au mkutano wa leo uliohusisha RMO wa mkoa wa kimadini mkoa wa Simiyu pamoja na mkuu wa wilaya umekuwa na fursa kwetu kwa sababu tayari kuna kero ambazo tulikuwa nazo sisi kama wachimbaji wadogo mkoa wa Simiyu. Kero ya kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa mashine za utafiti kwa maana ya ligi mashine au drilling machine. Nadhani hilo Mheshimiwa RMO ametuhakikishia mashine tayari imeshafika mkoa wa Simiyu. Lakini pia kwenye hilo swala nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea mashine sisi wachimbaji, na uhakika kabisa tutafanya uchimbaji wenye tija. Na kikubwa tu kwenye hilo swala sasa, maafisa wa madini basi wawe makini sasa, tusije tena wachimbaji tukajikuta tunatumia gharama ambazo zinakuwa ni kubwa tena ambazo sio rafiki kwa sisi wachimbaji. Basi niwaombe tu maafisa wa madini wakae waangalie ni namna gani sasa kwa sisi wachimbaji wenye leseni tutakuwa tunachangia angalau kwa shimo moja lenye urefu wa mita 100 kwamba tutakuwa tunatumia shilingi ngapi, ili sasa sisi wachimbaji wadogo katika mkoa wetu wa Simiyu tujiandae kukusanya fedha ambazo zitatusaidia katika kufanya utafiti kwenye maleseni yetu. Lakini cha pili ambacho nimeona leo kimetolewa ufafanuzi na RMO, afisa wa madini wa mkoa, ni hili swala la sisi kupewa maleseni wachimbaji wa mkoa wa Simiyu, lakini mnakuwa mnashindwa kuendesha kazi zenu za kileseni, mnakuwa mnaendesha chini ya kusimamiwa kama lashi, kwa maana ya kwamba mtu unakuwa na leseni zako unazalisha na nini, lakini sasa unakuwa unaambiwa utoe mrabaha wa mawe, lakini pia utoe na mrabaha wa dhahabu. Sasa hiyo ilikuwa inatuia ugumu sana, lakini afisa wa madini amelifafanua akasema, bana, tulikuwa tukiendesha kwa huo mfumo kwa sababu kulikuwa hamna wanaita close process ambazo yani ni unafanya process kwa eneo husika. Umeona, maana yake uchimbaji wa Simiyu ni wa open market, yani mtu anachimba anachimba anagawa mawe yake, mengine anaenda sehemu nyingine, anaenda wilaya nyingine, anaenda wilaya nyingine. Lakini kupitia hayo maelezo ambayo ameyatoa sasa hivi, sasa tutajipanga ili sasa kuepuka ulipaji wa mrabaha mara mbili, kwa maana mawe unayozalisha kama mkurugenzi wa leseni unapokuwa unachimba yanatolewa mrabaha, lakini pia yale waliokubakishia ya kwako ukienda kuyasaga ukipata dhahabu tena ukaitolee mrabaha. Maana yake sasa wametupa maelekezo ambayo tutayafuata, tutayafanya. Basi mimi nadhani sasa hivi sasa tunaiona Simiyu ya madini ambayo ni mpya, ambayo sasa itamwezesha hata mchimbaji kufanya shughuli za kichimbaji kwa uadilifu, lakini pia hii ya kufanyia kazi sehemu husika ambayo ameshauri itatusaidia pia hata kutokupoteza mapato ya serikali, kwa sababu mfano mwanzo mtu tulikuwa tukichimba, una mifuko yako labda 10,000 au una mifuko yako 2,000, unaanza kuigawanisha gawanisha kuigawanisha gawanisha, mingine inaenda hivi, mingine hivi, mingine. Kwa hiyo unajikuta mtu umeshindwa hata kui monitor, umeona. Lakini kwa sasa hivi sasa itakuwa tu ni swala la afisa wa madini, utakuwa unamuita site, una mifuko yako 2,000, una mifuko yako elfu ngapi, atakuwa anaweka kambi pale, mnafanya process chini ya usimamizi wa maafisa wa madini, mtakuwa mnajua umepata gramu 200, basi hiyo dhahabu inaenda moja kwa moja sokoni na dhahabu zitaongezeka sokoni. Lakini kama tutaendelea kusimamia shughuli za uchimbaji katika mkoa wa Simiyu kwa mfumo wa lashi, basi tutaendelea kupoteza mapato mengi ya dhahabu na dhahabu hatutakuwa tunaziona sokoni kwa sababu mawe yanakuwa yametawanyika na process za uchenjuaji zinakuwa zinatawanyika. Kwa hiyo hata maafisa ni wachache, hawataweza kuwa wanasimamia. Lakini hii tukiamua tuendeshe kwa mfumo wa leseni, maana yake sasa tutajisimamia na tutakuwa tunakuwa na maafisa ambao watakuwa wanasimamia shughuli zetu, na hata sasa tutafanya kazi katika uchimbaji ulio mzuri. Kwa hiyo kwa hilo mimi nipende tu kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutufanikishia sisi wachimbaji na kutuweza kutuona kwa jicho la pekee. Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Imehimizwa swala la umeme kupelekwa maeneo ya migodini. Hii ina maana gani?
Ndugu mwandishi wa habari, kwenye swala la umeme naweza nikasema serikali inajitahidi kupeleka umeme migodini, kwa sababu nakumbuka tuna miaka kama mitatu tumejaribu kulipigia kelele hili swala, lakini naona sasa hivi kwa asilimia kama 60 maeneo mengi yameanza kupata umeme. Kimfano eneo la EMJ sisi tayari tumeshaweka nguzo pale zipo, tumeweka waya pale, na maana tayari tunasubiri kuwasha tu transformer tumefunga. Na ukija maeneo ya Nyawa ambapo sasa kuna mgodi wa EMJ, Edward Mark and Partner.
Mimi kama mkurugenzi tayari umeme nimeshaupata pale, nimefunga transformer, nimefunga kila kitu, nguzo, nimefunga umeme maduarani, nimefunga kwenye sehemu za makrasha. Kwa hiyo nimesubiri kuwasha. Kwa hiyo mimi nadhani kama alivyoongea mkuu wa wilaya, swala la umeme linaendelea na amewaita wadau wote wakurugenzi wa migodi kwamba sasa ni fursa ambayo sasa inatakiwa wao waende ofisini ili wakapangilie vizuri ni namna gani umeme utaenda kwa haraka migodini. Lakini waandishi wa habari, faida ya kuwa na umeme kwenye migodi itatusaidia kupunguza gharama ambazo sio za lazima. Kimfano, sisi tu pale kwetu tunajikuta tunatumia zaidi ya milioni 200 katika kuendesha shughuli za uchimbaji kwa mwezi. Hiyo tu ni fedha ambayo inaingia kwenye ununuzi wa dizeli, lakini inaingia kwenye ununuzi wa vipuri vya mashine kuharibika na nini na nini na vitu vingine, lakini bado hujaenda kwenye makrasha. Sasa ukipatikana umeme, maana yake tayari tutakuwa tunajikuta tunanunua luku. Ukinunua luku ya milioni 1 unaweza ukajikuta umechimba hata wiki, umeona, kuliko kwa wiki unajikuta umenunua lita labda 10,000, elfu ngapi, inakuwa ni usumbufu. Kwa hiyo swala la umeme linakuja kuibadilisha sekta ya madini katika mkoa wa Simiyu, kwa maana ya kwamba itaongeza fursa ya uzalishaji, lakini itapunguza matumizi ambayo sio lazima kwenye mafuta kwa wachimbaji wa mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo mimi nadhani pia hata serikali hilo isilichukulie kwa kulibeza, ilichukulie kwa umakini ili kusudi sasa tufanyeje tupate umeme katika migodi mingine yote. Mimi nashukuru kwangu 70% nimeshapata na niko hatua za mwisho. Kwa hiyo na hawa ndugu zetu ambao bado hawajapata umeme, basi na wenyewe serikali ifanye juhudi za waweze kupata umeme kwa wakati.
Serikali inatahadharisha kuhusu wafanyabiashara wa madini, wamiliki wa maduara, swala zima la utoroshaji wa madini kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine. Hili kama mmoja wa wamiliki wa migodi, unashauri nini kwa wafanyabiashara wenzio?
La kwanza ushauri mimi niliutoa kwa serikali ya mkoa wa Simiyu kwa maana ya ofisi ambazo zinahusika na madini. Pamoja na kwamba tulikuwa tunafanya shughuli kwa utaratibu wa rashi, kwa maana ya kwamba sisi kama wamiliki wa migodi tunazalisha mawe, ukishapata ile mifuko yako 5,000 basi tuliwaambia watengeneze utaratibu wa vocha, kwa maana ya vitabu kama hivi, kwamba siku ya mgao inapofikia kuna mgao, mtu anahitaji kununua mawe, amenunua mifuko mitano, unachukua details zake, unaandika huyu anaitwa Mashauri Wilson Ntizu, mwalo wake ni namba 20, ofisi yake ya mwalo iko Gasuma au iko Dutwa, basi unachukua na namba zake za simu. Kwa hiyo anapochukua haya mawe anaenda kuyafanyia uchenjuaji, unakuwa na taarifa zake. Lakini kama pia na sisi kama wamiliki wa mgodi tunakuwa tunabakisha yale mawe, maana yake tunakuwa tunayafanyia process, tunakuwa tunatambua kabisa kwamba duara fulani au shimo fulani limezalisha mifuko kadhaa. Kila mfuko unatoa angalau labda gramu 3 au unatoa 0.5. Kwa hiyo dakika ya mwisho kinachofuata, wale watu ambao tunakuwa tumewauzia mawe tunakuwa tunapata taarifa zao kwa kuwapigia na kwa namba za simu, kwa maana ya kwamba halo, siku fulani ulinunua mawe sehemu fulani lakini bado hatujajua dhahabu yako labda umepeleka wapi, basi tunaomba taarifa. Basi yule mnunuzi anatupa ushirikiano, anatuambia bana, kweli siku ile nilinunua mawe lakini nimepata dhahabu gramu 30 na nimeuza kwa dila namba fulani au kwa broker namba fulani. Kwa hiyo hiyo ni ushauri ambao tuliwashauri watu wa madini na kidogo angalau waliweza kudhibiti swala la utoroshaji. Lakini kingine ambacho ndugu mwandishi wa habari naweza nikasema kwenye hili swala la utoroshaji ni swala la uzalendo. Unajua watu wengi sio wazalendo kwa nchi yao, na mimi tu ili labda ningeomba kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ni waombe wafanyabiashara wenzangu na niwaombe wachimbaji wenzangu kwamba wawe na uzalendo. Lakini pia unajua hapa kuna changamoto ya kuongezewa kwa ile kodi ya TRA kwa wachimbaji kutoka kwenye kulipa 7.3 lakini imeongezeka ile 3 ya TRA. Naona hapajatolewa elimu vizuri kwa wachimbaji kuhusu hiyo 3% ya TRA. Mimi nadhani maafisa sasa ni wakati ambao sio wa kukaa maofisini, inatakiwa waende site, waende field, wakutane na wachimbaji, wawaeleweshe, wawaelimishe. Unajua Watanzania ni watu ambao wanahitaji elimu mara kwa mara, wawaelimishe namna gani watanufaika na ukatwaji wa 3% kwenye swala la TRA, waone faida zake.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo.
STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.